Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakiri kupata taarifa za kutokea kwa vurugu zilizosababishwa na wananchi katika halmashauri ya Liwale na kuleta uvunjifu wa amani, uharibifu wa vitu mbalimbali ikiwemo mali za wananchi na serikali. Uhalifu huo umefanyika wakati uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020 katika jimbo la Liwale na maeneo mengine mkoani Lindi. Aidha, serikali ilifanya jitihada mbalimbali za kumaliza vurugu hizo kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, kufanya vurugu za aina yoyote ni kosa la jinai. Hivyo matokeo ya madhara ya vurugu hizo yatashughulikiwa kwa mujibu wa sheria zinazohusu masuala ya makosa ya jinai. Sheria ambayo inahusika kwenye masuala ya makosa ya jinai ni sheria ya kanuni za adhabu ambayo ni Penal Code Cap 16 ambayo imefanyiwa marekebisho mara kwa mara, lakini kwa sheria ya management ya maafa ya mwaka 2015 na kanuni zake za utekelezaji hazina ufungamanisho wa pamoja na madai ya kijinai hasa yahusuyo uhalifu wa mali na namna ya kulipa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua fursa hii kuwapa pole sana wananchi wote walioathirika na kadhia hii, kwa sababu si jambo zuri. Serikali pia ililipokea na kufanyia kazi, lakini tunatambua kwamba kuna uharibifu wa nyumba ambao ulifanyika, lakini kuna uharibifu wa mali kama magari, pikipiki na vifaa vinginevyo, ambapo hata timu ya mkoa tayari kwisha kuanza kuchukua hatua za awali za kufanya tathmini ya kujua changamoto hiyo. Hiyo nitoe wito kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Lindi kuhakikisha uchunguzi kuhusu vurugu hizo unakamilika na hivyo kulifikisha swala hilo katika vyombo vya sheria ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Mwisho, napenda kuwapa pole wote walioathirika na vurugu hizo na kuwaomba wananchi kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kudumisha amani na usalama nchini.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu ambayo mimi naweza kusema kwamba hayaridhishi ya serikali. Kwanza ni declare interest kwamba na mimi ni miongoni mwa waathirika. Nimepoteza mali ipatayo zaidi ya milioni 301,516,000. Lakini kuna nyumba zaidi ya 6 zenye thamani ya milioni 417,300,000, magari 8 yenye thamani ya milioni 299,700,000, pikipiki 8 yenye thamani ya milioni 22,100,000 na vifaa vya ndani zenye thamani ya zaidi ya milioni 145,169,000. Jumla ya uharibifu huu umeigharimu halmashauri yetu zaidi ya milioni 886. Na waathirika kama nilivyosema, mimi mwenyewe ni mmoja wao, lakini yuko Musa Mkoyage, Hassan Liwango, Chande Kilemba.
Mheshimiwa, hilo ni swali, uliza swali lako.
Sawa. Sasa swali langu, hivi ni kweli serikali pamoja na uharibifu huu mkubwa haioni umuhimu wa wananchi hawa waathirika zaidi ya 15 angalau kuwashika mkono, kuonyesha kwamba tuna, yani, kwa sababu sheria ni kweli nchi yetu inaongozwa kwa sheria pamoja na kanuni, lakini kuna mila na desturi ya kufikiria kwamba wao watu wameathirika, hawana mahali pa kuishi, hawana namna nyingine yote ya kushiriki maendeleo ya nchi hii. Kweli serikali haioni umuhimu wa kuwashika mkono watu hawa?
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka kwamba ni kweli tukiri kwamba jambo lililofanyika sio zuri na serikali imelipokea kwa uchungu mkubwa. Lakini kama ulivyosema vizuri Mheshimiwa mbunge, ni kwamba ni kweli nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na sheria inayoongoza hapa ni sheria ya management ya masuala ya maafa ambayo ni ya mwaka 2015. Yanapogeuka kuwa makosa ya jinai, tayari unakuwa limeingia katika utaratibu mwingine, kwa sababu ukisema ulipe fidia kwa watu ambao wamefanya uharibifu wa mali, kwa mfano scandalization of properties, lakini pia kunakuwa na overt act kwa maana ya tendo ovu ambalo limekusudiwa. Sasa tunaangalia ile mens rea na actus reus, kama tendo limefanyika ambalo kimsingi liko limevunja sheria, Manake hatua kali za kisheria lazima zichukuliwe, kwa sababu ukilipa fidia kwa watu ambao wamefanya makosa, manake tunachochea zaidi watu wengine wazidi kuleta madhara zaidi. Lakini vile vile kwenye masuala haya ya uchaguzi, kwa wakati wote nimpongeze sana Amiri Jeshi Mkuu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, na wakati wa uchaguzi, wakati wa maafa, lakini pia wakati wa sherehe zote za kitaifa. Lakini pamoja na hilo katika nyakati zote kuna timu ambazo zimeandaliwa kuanzia ngazi ya kata. Tunazo kamati ambazo zinahusika na kufanya upembuzi wa kujua kwamba hili ni janga na ni afa ambalo linahitaji kuweza kuingia katika parameters za sheria hii ya management ya masuala ya maafa. Lakini vile vile kwenye ngazi ya wilaya tunao wakuu wa wilaya ambao wanaongoza kamati za ulinzi na usalama ambazo ndizo timu pia za maafa kuweza kuangalia ile assessment na kuona. Lakini kwa swala hili lilivyojitokeza Liwale, moja kwa moja ni kosa la jinai. Kwa hiyo hatua zitachukuliwa, na kwa hatua ya sasa tayari evaluation imefanyika, report nadhani tumeshauriana, umeliona hilo. Ni jinsi ambavyo tunataka sasa kuja kupata taarifa ya mwisho ya jinsi gani ambavyo madhara yalifanyika, watuhumiwa waliokamatwa na hatua kwenda kuzichukua zaidi ili kuweza kupeleka kesi zenye ushahidi mahakamani ili waweze kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Lakini tunaendelea kusisitiza wananchi wote kufuata sheria, taratibu na kanuni katika maeneo yao. Lakini hasa pia niseme tu hili, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ikijitokeza mara nyingi kwenye uchaguzi, watu wanaposhindwa hawakubali kwamba wameshindwa. Matokeo yake anataka kufanya justification ya kutaka kuonyesha kwamba yeye alikuwa na nguvu, kwa hiyo wanatengeneza matukio ya kihalifu. Na kumekuwa na timu ambazo zimekuwa zikibainiwa, wanaleta vijana kwa ajili ya kufanya uhalifu huo. Serikali iko imara, vyombo vya ulinzi na usalama viko imara, na vipongeza kwa hatua ambazo wamekwisha kuanza kuvichukua, lakini kwa sasa pia tutaendelea kuchukua. Nichukue fursa hii pia, Mheshimiwa Naibu Spika, kupongeza jeshi letu la polisi katika kipindi cha uchaguzi limefanya kazi nzuri. Nipongeze jeshi la zimamoto na uokoaji, hata kwenye maafa haya lilihusika. Nipongeze pia vijana wa scout, lakini pia vijana wetu wa Red Cross ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.